بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Shawwal mwaka 1439 biidhnillahi ta'ala quwwatihi wa hawlihi, kama tulivyopanga kuwa biidhnillahi ta'ala kuna baadhi ya hizi rasail za Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Abbad hafidhahullah ambazo tulianza katika mwezi wa Ramadhani kuzisoma na zimebakia chache, insha Allah taala tutajaribu kuzimaliza zilizobakia. Na risala ambayo tutaanza leo insha Allah taala, Maqasidu al-Hajj, makusudio na malengo ya hija. Mtunzi والشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Na moja kwa moja tutaingia katika al-maqsad al-awwal, makusudio ya kwanza katika makusudio ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha ibada ya haji. Na hili ni jambo muhimu sana kwa Muislamu kulifahamu, sababu wengi katika wanaofanya ibada ya haji pengine tujue ahkam zinazofungamana na ibada hii, tukaitekeleza ibada sawa sawa. Alhamdulillah. Ingawa tukashindwa kufahamu malengo na makusudio makubwa ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ibada ya haji. Kwa kuna umuhimu kusoma ahkam zinazofungamana na haji, ujue namna ya kuitekeleza ile ibada, na kadhalika kuna umuhimu wa kujua makusudio ya ile ibada unaoifanya. Na haya yakichanganyikana pamoja au yakikusanyikana pamoja mambo haya mawili, bila shaka anayefanya ibada ya haji atakuwa aifanya ibada ile ikiwa imetimia katika upande wa namna na imetimia katika upande wa kufahamu malengo. Na ndio pale anapofahamu Muislamu yale malengo, athari itapatikana ya ibada ya haji. Alhamdulillah. Al-maqsad al-awwal tahqiq at-tauhid. Makusudio na malengo ya kwanza kabisa katika kutekeleza ibada ya haji ni kuihakiki tauhid. Min maqasid al-hajj al-azima wa huwa a'zamuha wa ajalluha, miongoni mwa makusudio ya haji makubwa, bali hili ndiyo kusudio kubwa zaidi, tukufu zaidi, tahqiqu at-tauhid lillahi tabaraka wa taala, ni kuihakiki tauhid kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, والبراءة من ضده وهو الشرك بالله والخلوص منه, na kujiweka mbali na kinyume chake, Nayo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu akawa amejitakasa kutokamana na kinyume cha tauhid ambao ni shirk. Fahadha ajallu maqsadin wa a'zamu hadafin, makusudio makubwa kabisa, matukufu kabisa, malengo makubwa kabisa ni hii tauhid. لأن التوحيد هو الأساس الذي خلقنا الله عز وجل لأجله وأوجدنا سبحانه وتعالى لتحقيقه. Sababu tauhid ndiyo msingi ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili yake, bali sisi tumekuwepo katika hii dunia na huu ulimwengu kwa ajili ya kuhakiki tauhid. Bimaana ibada zote afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asishirikishwe na chochote. ومن خلال مناسك الحج العظيمة وشعائره الجليلة ومشاعره المباركة تظهر جليا مكانة التوحيد العظمى ومنزلته العليا، وأنه أساس يبنى عليه دين الله عز وجل وتقام عليه كل طاعة يتقرب بها المؤمن إلى الله سبحانه وتعالى. Na kupitia matendo ya haji matukufu, vile vitendo mubaraka vya ibada ya haji, yadhihirika wazi na kuwa wazi kile cheo cha tauhidi kikubwa sana kilichokuwa juu kabisa, na kuwa ndiyo msingi ambao umejengewa juu yake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila taa anayoifanya mja huijenga juu ya tauhid. Bal inna kulla ta'atin wa ibadatin la takunu qa'imatan ala tauhidillahi wal bara'ati min ash-shirki fa inna Allah subhanahu wa ta'ala la yaqbaluha min al-'amil. Tizama, ibada yoyote au taa yoyote anayoifanya mja ikiwa haikusimama juu ya tauhid, kumpwekesha Allah katika ibada na kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na ushirikina, fa inna Allah la yaqbaluha min al-amil, Allah haikubali ibada hii kutoka kwa yule aliyefanya ibada kama hii. Kwa hiyo fanya ibada unaoifanya, fanya taa unaoifanya, ikiwa ndani yake hamuna tauhid, ibada kama ile Allah haikubali. ولهذا قال جابر رضي الله عنه كما في صحيح مسلم في سياقه لحجة النبي صلى الله عليه وسلم، حديث معروف وجولكان كما حديث جابر، katika kueleza haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Jabir, faahalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitawhid. Tizama hapo, akatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam tauhid. Ipi? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akaita Jabir bin Abdullah hii dhikr kuwa ni tauhid. وهذه الكلمات العظيمات كلمات توحيد وإخلاص لله جل وعلا وبراءة من الشرك. Na ukitizama maneno haya matukufu utakuta kuwa ni maneno ya tauhid na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada na kujitenga na kujiweka mbali kutokamana na ushirikina. Bainama kana almushrikuna yuhilluna bishirki watandid, kinyume na walivyokuwa washirikina wakati wa jahiliya, walikuwa wakitangaza hii talbia yao, wakitangaza ushirikina mtupu ndani yake na kumwekea washirika Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi sahih Muslim عن ابن عباس رضي الله عنهما قال katika sahih Muslim Sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kana almushrikuna yaquluna labbaika la sharika lak, washirikina walikuwa wakisema man labbaika la sharika lak. Kwa hivyo wakamkanushia mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fayaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu wakifika hapa huambia wailakum qad qultum kalimat at-tauhid, tayari mshampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, hapo mwisho msisongee zaidi. Fayaquluna illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka, isipokuwa mshirika ambaye ni wako, wammiliki na anachokimiliki. Yaquluna hadha wa hum yatufuna bilbayt. Ibn Abbas asema walikuwa wakiyasema maneno wakiwa watufu katika nini? Al-Kaaba. Wa fi qawlihi la sharika lak au la sharika lahu, وقد تكررت في التلبية مرتين. Kitizama katika talbia utakuta labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hivyo unasema la sharika lak imerejelea katika talbia mara mbili. Maratan aqiba ijabati biqawlihi labbaika, maana labbaika ay ana muqimun ala ta'atika, mimbakia hapa na naendelea kukutii wewe Mola wangu. Wa maratan aqiba qawlihi innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, baada ya hii pia, baada ya maneno haya innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, ikarejelea tena la sharika lak. فالأول يتضمن أنه لا شريك له في إجابة هذه الدعوة. Mwanzo aliposema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, bimaana ameitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuja katika ile sehemu kufanya ile ibada. Kwa hiyo katika kule kuitikia kwake hii da'wa, huu ulinganizi aliolinganiwa kuja, ni kuwa atangaza hauna mshirika ya Rabbi katika hii ibada ninayoifanya na kufanyia wewe peke yako, sikushirikishi na yoyote. Wathani yatadhammanu annahu la sharika lahu fil hamdi wan ni'mati wal mulk. Na ya pili, innal hamda, sifa zote njema, wan ni'ma, na neema zote, laka, ni zako wewe peke yako, wal mulku, na ufalme wote ni wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. وهو إخلاص لله في نوع التوحيد العلمي والعملي. Na hapa ni ikhlas, kumtakasia Allah katika aina mbili za tauhid alilmi wal amali. Al-amali fi qawlika labbaik allahumma labbaik, yani tauhid al-ibada. Al-amali ni tauhid al-ibada, tauhid al-uluhiyya. Ukisema labbaik allahumma labbaik, bimaana ile ibada unaoifanya na taa unaoifanya ifanya kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. والعلم في قولك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، يعني توحيد الربوبية والأسماء والصفات. وإذا تقرر أن الحمد كله لله والنعمة كلها من الله والملك كله له ليس له شريك في ذلك بوجه من الوجوه، فليفرد وحده بالتلبية والخضوع والمحبة والانقياد والطاعة والإذعان. Ikiwa imebainika kuwa sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa neema zote zatoka kwake yeye, na ufalme wote ni wake, kwa hivyo hana mshirika katika hayo kwa namna yoyote ile, basi kadhalika apwekeshwe Allah subhanahu wa ta'ala katika talbia, katika kunyenyekea, katika kumpenda, kujisalimisha, kumtii, kujidhalilisha chini yake. وكيف يجعل مع الله شريكا في العبادة من لا يملك في هذا الكون من قطمير؟ Vipi Atawekewa Allah subhanahu wa ta'ala mshirika katika ibada wale ambao hawamiliki katika huu ulimwengu hata kifuko cha kokwa ya tende, qitmir. Na kila tende katika ile kokwa ya tende, ile konde ya tende, kuna kifuko pale juu, na sote tumekiona hiki. Ramadhani ilikuwa juzi, watu wa kila tende wakiona kifuko. Pia ile hawamiliki. Walaysa lahu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala sharikatun fil mulk, wala hana ushirika katika jambo lolote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yamliku naf'an wala daf'an, wala hamiliki yule anayeombwa manufaa wala kuzuia dhara lisimpate yule anayemuomba. Walaysa biyadihi ata'un wala man'un ta'ala Allahu amma yushrikun, wala hawana katika mikono yao kumpa mtu chochote au kumzuilia asimpe. Allah ametakasika kutokamana na wale wanaoshirikisha pamoja naye. Bal innal amra kullahu lillahi la sharika la, amri yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika naye. Wa hadha min abyan ma yakunu dalalatan ala fasadi shirki, katika dalili za wazi kabisa za uovu wa jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni hili wazi kabisa. Wa anna ahlahu min asfahi an-nasi wa adallihim an sawa'i sabil, na kuwa hawa washirikina ni katika wapumbavu wa watu kabisa, wapotevu kabisa, waliopotea katika njia ya sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia asema ulaika kal an'ami bal hum adall, hao ni kama wanyama bali wamepotea zaidi. Sasa hili lipime hapa, kisha utizame baadhi ya watu ambao waenda kufanya ibada ya haji hali ya kuwa hawajajitakasa kutokamana na dhambi la ushirikina kwa aina mbalimbali za ushirikina. Kuna wale wendao kwa wachawi, wendao kwa waganga ili mambo yao watengezewe. Pia wao nao huenda haji, wasijue kuwa malengo makubwa na makusudio makubwa ya haji ni kinyume na vile vitendo anavyovifanya yeye. Au ukamwona amevaa irizi kubwa, mwenzake akimwambia tumshukuru Allah bwana ametuleta mpaka huku, sema amin naletwa na hii. Mwambia mwenzake amwonyesha irizi ndiyo imemfikisha pale. Huyu kweli ameelewa malengo ya haji? Lengo kubwa la haji hajalielewa bado. Au atoke atokako guu mosi guu pili, aende akaombe maiti, fike pale shuhada Uhud, badala ya kuombea wale masahaba waliozikwa pale Uhud, awaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo kilizungumza huwa wakasirika. Akasirikeni kwa sababu ndio haki ilivyo, lazima ibainishwe. Ndio pale wengine wasema wazungumza wazi namna hiyo. Naam, ufichwe kisha utumbukie katika janga la shirki, uende motoni milele. Kwa nini? Kitendo cha kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika Uislamu, kisha uenda kufanya ibada ya haji, hujaelewa malengo ya haji nini. Na kuna wengine sasa, waqala alayhi salatu wassalam fil miqati indama ahalla bil hajj, Mtume sallam alipoitangaza haji katika miqat Dhul Hulaifa Madina, akasema Allahumma hajjatun la riyaa fiha wala sum'a, hii ni haji naifanya, hakuna riaa ndani yake wala kutaka kusikilika. ثم مضى إلى مكة ملبيا بكلمات التوحيد العظيمة المشتملة على التوحيد وتحقيقه والبراءة من ضده. Kisha akaelekea Makka na maneno ya tauhid tukufu ambao ndani yake kuna tauhid na kuhakiki jambo la tauhid na kujitenga na kinyume chake ambao ni shirki. Yuraddiduha alayhi salatu wassalam fi tariqihi ila Makkah wa fi tanqulatihi baina al-mashaa'ir. Mtume sallallahu alayhi wasallam akariri hili neno njiani akiwa aelekea Makka, na kila anapotoka katika tendo moja la haji kwenda katika lingine arejelea na kukariri haya maneno, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Rejelea maneno. Sisi leo jambo la kwanza kabisa akivaa mtu ile ihram, selfie, ajipiga picha, atuma kwenye Facebook, hivi ndio naanza. Ni muongo akisema Allahumma hajjatun la riyaa fiha wala sumha. Muongo sana. Kwa sababu kitendo cha kwanza ulichoanza kukifanya, kwa nini ulifanya hivyo? Ukachukua ukajipiga picha ukaanza kutumia watu wakuone, tayari hiyo yaitwa nini? Riya. Na usikilike kuwa umekwenda kufanya ibada ya haji, watu wakishaona, ah, umeona fulani bwana, oh, ili akirudi aitwe nani? Alhaj fulani. Na hii bid'a nyingine hii, alhaj fulani. Asipoitwa hivyo akasirika, ami bwana ni alhaji. Kuna nchi nyingine ndio ajabu, kuna nchi nyingine lazima aitwe hivyo, jina hata labadilishwa, akirudi jina labadilika la alhaj fulani. Wallahu almusta'an. Je, tutakuwa tukifanya hivi tumeelewa malengo ya haji? Bado. Kila tukienda katika tendo moja kwenda katika lingine la haji, nipige picha hapo bwana, nataka kuituma bwana hii ya Facebook hii. Wewe umekwenda kuwafanyia hao jamaa zako haji, hukwenda kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utajishughulisha na mambo hayo kweli, wewe ukituma ile picha, unapotuma kule, makusudio yako ni nini? Hebu mtu awe mkweli katika nafsi yake, aseme malengo yako ni nini wewe, ikiwa sikujionyesha kwa watu. Kuna bwana mmoja nakumbuka tuliwahi kwenda naye umra, ikawa na tabia hii, kila akifika mahali pia, ah, ya akhi, mbona ufanye hivi? Au kumbusho. Mtu mzima kamuuliza, mimi nakuuliza swali, mimi nataka kujua malengo yako nini wewe ulivyofanya tawaf ukajipiga selfie ukaituma kwa watu. Hivi wewe umwacha shetani akuchezee kiasi hicho, waingia kwenye riaa na waona wazi uko kwenye riaa, lakini wajifanya hamnazo. Alhamdulillah, kuna watu wafahamu. Sababu ukianza tu pale picha haram, ataanza vipi haram? Maana washadanganywa na wengine kuwa yajuzu. Ashaambiwa huku kuna mashehe wake wengine wale wa Facebook wale washamwambia kuwa ni halali kupiga picha, hakuna neno, piga tu wewe. Kwa ukianza kule ataanza utetezi wa namna hiyo. Lakini alhamdulillah yule bwana akasema, wallahi maneno yako kweli, sikupiga isipokuwa mimi katika nia yangu nionyeshe watu nafanya ibada. Na pale pale alhamdulillah anasema sipigi tena, basi tosha. Kwa nini naja paka huku kisha nionyeshe watu? Kwa sababu yoyote anayekuona wewe wafanye ibada kama ile ni madhinna ya madh, ya mtu kusifiwa kwa yuko haram Makka, yuko haram Madani. Kwani ukipiga picha kwa mfano katika hii misikiti yetu ndio nini? Ah, si yuko msikitini tu, lakini yuko msikiti wa Makka huyu. Tena yuwatufu bwana. Naiona mi selfie yake nyuma al-Kaaba bwana. Unaona? Ni sehemu ya kusifiwa. Yani aona ni sifa kwake yeye kitendo kama kile. Sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna at-tawafa bil baiti, unapotufu katika al-Kaaba, was-sa'i baina as-Safa wal Marwa, na kufanya sa'i baina as-Safa wal Marwa, wal-wuquf bi'Arafat, wal-wuquf biMuzdalifa, والوقوف بعرفات والوقوف بمزدلفة والقيام بأعمال الحج الأخرى، كل ذلك طاعات وعبادات قائمة على التوحيد. Kule kusimama kwako Arafat, kusimama Muzdalifa, kufanya amali za haji zilizobakia, zote hizi ni katika taat na ibada ambazo zimesimamishwa katika tauhid. يجب على كل حاج أن يقصد بهذه الأعمال كلها والطاعات جميعها وجه الله سبحانه وتعالى. Ni wajib kwa kila haji anayefanya haji Akusudie kwa amali zake zote hizi, taa zote hizi, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas. Fa inna Allah la yaqbalu amala 'amilin illa idha kana qa'iman 'ala at-tauhid lahu 'azza wa jalla. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali ya mwenye kufanya amali isipokuwa ikiwa imesimamishwa juu ya kumpwekesha Allah katika ibada. ولهذا جاء في الحديث القدسي أن الله سبحانه وتعالى يقول: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Allah ni mkwasi zaidi kuliko wale wanaowashirikisha na yeye. Yoyote mwenye kufanya amali ambao amemshirikisha ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala na mwingine, Allah atamwacha na shirki yake, aende kwa yule ambaye amemshirikisha amlipe. Kwa hivyo wafuate yule ambaye amemshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala aone kama atamlipa kitu. Wa ala almulabbi alladhi akramahu Allah azza wa jalla bitalbiyati bihadhihi alkalimat alazima an yastahdhira maaniha wa an ya'iya dalalatiha wa an yas'a hayatahu fi tahqiq at-tauhid alladhi dallat alayhi. Yule anayeleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Allah amemkirimu yule aliyekirimiwa na Allah kuleta talbia, kutamka haya maneno matukufu, awe atakaribisha katika akili yake na moyo wake maana ya yale maneno anayoyatamka. Na hapa ndiyo palipo na shida. Utawakuta watu watamka yale maneno hawaelewi maana yake nini, wala habari hana. Na ndiyo maana aweza kuwa yuko kwenye labbaik allahumma labbaik, hali ya kuwa amevaa hirizi, hali ya kuwa yuenda kwa waganga, hali ya kuwa abudu makaburi, na huko asema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa kuwa hafahamu maana yake nini. Kwa hivyo uweke yale maana yake karibu na ufanye bidii uhai wako, maisha yako, wewe utahakiki hii tauhid ambayo imebebwa maana yake katika yale maneno unayoyatamka. Fayakunu mukhlisan dinahu lillahi subhanahu wa ta'ala, mwanzo amtakasie dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yasalu illa Allah, hamuombi isipokuwa Allah. Wala yastaghithu illa billah, wala hataki msaada wakati wa shida isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yatawakkalu illa ala Allah, hamtegemei isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhbahu illa lillahi wala yanzuru illa lillah, wala hachinji isipokuwa kwa ajili ya Allah, wala haweki nadhiri isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yasrifu shay'an min al-ibadati illa lillah, wala hampelekei yoyote chochote katika ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. Waambie sala zangu na vichinjo vyangu, uhai wangu na kufa kwangu, vyote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote, hana mshirika na yeye katika hii. Hayo ndiyo taja, na hilo ndilo nililoamrishwa mimi. Bihaithu yakunu mustamsikan bitawhid, kiasi cha kuwa awe ameshikamana kisawasawa na tauhid, muhafidhan alayhi mura'iyan lihuquqihi, aihifadhi na kuihami tauhidi yake na kuchunga haki zake, adumu katika tauhid. Mujaniban linawaqidhihi wama yudadduhu min ash-shirki billah, hajiepusha na vinavyotangua tauhid na vinavyokwenda kinyume katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, vitu ambavyo ni kinyume na tauhid. Hadhiran tamama alhadhari min alwuqu'i fi, anatahadhari sana kutokamana kutumbukia katika nini? Shirki. Au fi shay'in min asbabihi wa wasailihi wa turuqi, au kwa chochote kile katika sababu na njia zinazowapelekea watu katika shirki, atahadhari sana. Ja'ilan at-tauhid akbar maqasidihi wa ahamma ghayatihi, aiweke na ifanye tauhid ndiyo malengo yake makubwa kabisa Ndiyo makusudio yake makubwa kabisa. Wa inayatihi bihi muqaddamatan ala alinayati bikulli amrin, na kujishughulisha na hili jambo la tauhid na kuwa na inaya nalo, awe atakutanguliza juu ya jambo lolote lingine. Na hapa ndiyo palipo na matatizo. Wengi leo hatulipi kipaumbele jambo la tauhid, hata katika walinganizi. Humsikia hata siku moja angalau mlinganizi atoa khutba kuwakumbusha watu kuhusu tauhid na uovu wa shirki, au ana darasa zake asomesha tauhid na kukataza shirki na bid'a na mambo kama haya. Bali watu waona hili jambo ni upungufu, ni upungufu kwa mlinganizi. Bali wale walinganizi wanaolingania katika tauhid na kuwalingania watu katika sunna na kuwalingania watu katika kuiwacha shirki na bid'a, hawaonekana ni waovu katika mujtama. Hawa ambakisha mtu, hawa hawabakishi mtu. Naam, hatubakishi yoyote mshirikina. Maadamu wewe ni mshirikina, hubaki hapa. Hubaki ufanyeje? Hubaki. Hata mitume walisimama peke yao dhidi ya umma mzima, hawakubakisha mtu katika umma mzima. Maadamu ni mshirikina, ni mshirikina, nenda utakapokwenda. Ukifa katika hali yako kama hiyo, aliyadhu billah, ni milele ndani ya moto wa Jahannam. Sallallahu alaihi wasallam. Ni kheri kwako unapolinganiwa katika tauhid, wala usifanye kibri na kusema kuwa nalinganiwa katika tauhid na mimi Muislamu. La, alilinganiwa mbora kuliko wewe usiokuwa na maana, ambaye ndani waingia katika shirk wajiona mbora sana. Wewe utakuwa ni mbora kuliko Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a, ambi Ibrahim alayhi salam. Mtume Muhammad sallam ambaye ni mbora wa viumbe wote, Allah subhanahu wa ta'ala walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Bali mitume wengi waliotajwa orodha yao katika suratul An'am, Allah mwisho akasema walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, lau kama wangenishirikisha amali zao zote ningeziharibu, singekubali hata amali moja. Na hawa ni mitume wa Allah. Mimi na wewe nani tukasirika tukizungumziwa tauhid, isipokuwa tuna maradhi na chembe chembe za ushirikina katika nafsi zetu. Hakuna anayekasirika inapozungumzwa tauhid isipokuwa mshirikina. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Hii si sifa ya Muislamu, ni sifa ya kufara, kuwa anapotajwa Allah peke yake nyoyo zao huchefukwa, wasema huchefukwa na roho, hawana raha. Na haya maradhi utayaona kwa wengi katika masufi, kwa sababu ya shirki wanazozifanya za kuabudu makaburi na kuabudu mawalii, na mengi katika mambo ya shirki ambayo yako katika mujtamaa yameenea baina yao, kupiga ramli, mairizi, bala zote hizo zio. Ndio maana wakizungumziwa tauhidi, subhanallah, wa idha dhukira Allah subhanahu wa ta'ala fi alquran wahdahu wallaw ala adbarihim nufura, wa idha dhakarta rabbaka fi alquran wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Hawataki Allah atajwe peke yake, kwa yeye ndo anastahili kuabudiwa kwa haki, wala si yoyote mwingine. Ili walikimbia ile. Ukaona mtu ambaye ana ugonjwa na maradhi ya ushirikina hapendi kuzungumziwa jambo la tauhidi na kukatazwa shirki. Sasa wewe waumwa na nini ukiambiwa muabudu Allah peke yake usimshirikishe na chochote? Kipi cha kuuma wewe ikiwa kweli wewe ni mtu wa tauhid? Alhamdulillah, jazakallahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ayyuhalladhina amanu aminu billah. Hawajaamini. Sasa ikiwa wewe ni Muislamu, ni mtu wa tauhid, wahitaji kila wakati kukumbushwa, ufanye tajdidi ya imani yako. Kwa hiyo kuna umuhimu na ulazima, uwajibu wa kuizungumza tauhidi kila wakati. Haji, malengo makubwa kabisa ya ibada ya haji ni kumpokesha Allah katika ibada.
Ala hadha yahya wa alayhi yamut wa alayhi yub'athu biidhnillahi azza wa jalla. Juu ya hili ndiyo Muislamu huishi katika ulimwengu, katika uhai wake, na afia nalo na afufuliwa nalo biidhnillahi ta'ala kesho kiyama. La ilaha illa Allah, biha nahya wa biha namut wa biha nalqa Allah azza wa jalla yawm alqiyama. Siku hiyo kutana Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhid. Ya ibn Adam, law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfirah. Kuna neema kama hii, uje kwa mfano wa hii ardhi, na ardhi sio unayoiona wewe, ardhi yote ulimwengu mzima umeujaza madhambi, kisha ukakutana na mimi Allah kwambia hunishirikishi na chochote, basi nitakuletea mfano wake maghfira, nikusamehe. Fadhila kubwa sana ya tauhid ambao wengi katika watu leo hawaizungumzi wala hawana habari nayo, na wale wanaozungumza katika duatu ahli sunna as-salafiyun ambao walingania katika tauhid na kukataza watu shirk, leo katika mujtamaa ndio waonekana ni watu waovu, lakini mtakuja kujua baadaye, pengine labda si leo wala kesho, mtakuja kufahamu kuwa walikuwa wawatakia kheri. Wakati mwingine maneno yaweza kuwa ni makali, magumu, mazito, lakini ndivyo ilivyo. Waweza kwenda kwa daktari ukapigwa sindano ikakuuma sana, lakini ndiyo dawa yako. Kesho ukaamka mzima ukasema kweli yule daktari aliniumiza jana, lakini kumbe ndio ilikuwa njia ya kunitibu. Kwa hivyo usione ule ukali wakati mwingine watumika kutoka kwa walinganizi wa ahli sunna, ni kwa sababu wakati mwingine dawa yaweza kuwa chungu, lakini ndiyo dawa ambayo biidhnillahi taala itakayokuponya kwa uwezo wa Allah kutoka katika maradhi uliokuwa nayo. Naktafi bihadha alqadar, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.